Bwana Spika, Spika, nimeona unajua, unaweza ona mtu amevaa vizuri ufikirie huyu mtu ako na akili na kuna vitu zenye anaelewa kwa hii nchi.
Order.
Mtu ameng'ara suti juu chini na anakuja hapa Mr. Speaker anasema ya kwamba hakuna budget ya SGR na railway. Na juzi tumeambiwa kwamba railway itakuwa hapa within Nairobi City.
Samba yangu nishalipwa mali reli na
Yes, na budget ishasomwa.
anatumia kile kama helmet wachana.
Bwana control member. So Speaker, sometimes mtu kuingia kwa hii floor, jua kwamba unawakilisha bunge la mwananchi Jacaranda na umeng'ara na unaingia hapa na unaongea vitu zingine zenye haziakilishi bunge la mwananchi Jacaranda.
Kidogo tu.
That's why mnafukuzwa huko one term. Unajua the reason why mnafukuzwa huko one term ni hiyo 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 mambo yenu ya kukuja hapa kuongea vitu zenye hazina.
Order bwana.
Speaker, mimi ni mfupi na nakubali. But yeye mrefu sasa hivi ako na bibi ya sita. Alioa bibi ya kwanza akaenda, ya pili akaenda, ya tatu akaenda.
Maendeleo kwa Kenya.
Speaker,
Order.
Speaker, control good.
Ongea. Ongea, uko na dakika 3 ya kuongea.
Speaker, dakika tatu na huyu ameharibu. So Speaker, nimeanza nikisema hivi ya kwamba ndugu zangu, ndugu zetu wa one term, kuna vitu zingine zenye zinafanya mnafukuzwa kwa one term. Ni hizi vitu mnakuja kuongea hapa. Ni hizi vitu mnakuja kuongea hapa. Speaker, narudi kwa mtoto wetu engineer, wewe ndio unakuanga hapa Speaker na una record.
Order tafadhali. Mimi najua wenye walitangulia hapo, wenye walitangulia wataongea.
Speaker, naenda hapa kwa mafisi. Kuna hapa fisi tatu za wanawake wenye umeteka mtoto wetu nyara Speaker. Na Speaker, naomba Sifuna, mimi hii baridi vile iko hivi, hawa watoto hao Pauline Njoroge, huyu anaitwa Gen Z sijui wote, hao wote by December nataka kuona wako na mimba. Sifuna, hao watu, kwa sababu naona the only thing wanaweza kusaidia ni kupata mimba, kwa sababu hao watu hawezi kupea kura, hao watu hawezi simama pahali wakukampenia upate kura, hao wanawake, na anaongeanga mbaya sana hao wanawake hao. So Speaker, hao watu wa mlima wamevamia mtoto wetu na wanasema kwamba mtoto wetu ni lazima akuwe nao kila pahali anaenda, anaenda na mtoto wetu. Kuna kitu Deno amesema hapa. Ukiona Orengo akienda pahali, unaona Yesu Loya ako hapo. Unaona Yesu Loya ako hapo. But ukiona Sifuna anaenda pahali, unaona hao wanawake, hao mafisi wawili hao, hao mafisi watatu. Ndugu yangu Sifuna, uongozi uwange inalindwa na uongozi inalindwa na mtu kutoka kwenu. Hakuna mtu mwenye atakulindia. Hao watu hawatalinda uongozi yako. Ukiona babu anaenda pahali, unaona Songa Songa ako hapo. Speaker. Ukiona Gachagua anaenda pahali, unaona Methu ako hapo hivyo. Na ukiona mtoto wetu Sifuna eti anaenda pahali, eti unaona Pauline Njoroge. Na kuna Nuru Okanga anafaa tembee na yeye. Kuna Dennis hapa anafaa tembee na yeye.
Wewe unaongea aje? Order.
Unaona sasa? Unaona sasa? Hao ndio watu wanaharibu nini? Wanaharibu kura. Kura uwanga inalindwa. Na ndugu yangu, wewe vile unaongea hivyo, unatoka hiyo area na mnaimba hapa Sifuna Sifuna. Fanyeni juu chini, mumewekea Sifuna mlio mwenye analinda huyo kijana. Si kutembea hapa mkipiga kelele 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 na amulindi. Hao watu watarudi nyuma. Hiyo meza utaona wakina nani. Sasa hii meza imekuwa ya Azimio ya Wakamba peke yao. Nyinyi hamkuja mjakuwa.
Na mnakuja hapa kuimba Sifuna Sifuna. Spika, nikimalizia nataka kuambia masemeji ya kwamba siasa ya hapa Nairobi tusipochunga na hii siasa yenye mafisi watachukua kila kitu hapa, Mr. Speaker. Ile kitu tutabaki nayo tusipochunga ni Ruaraka na Westlands. Hii siasa tunapiga hapa, eti kila mtu anataka kupiga siasa yake, eti semeji unataka kwenda huku,